Masaibu yamezidi kushuhudiwa katika chama cha UDA baada ya baraza la chama hicho kufanya uamuzi wa kumtimua aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala. Baraza hilo lililoafikia uamuzi huo siku ya Ijumaa pia limemteua Hassan Omar kuwa kaimu katibu mkuu wa chama hadi pale watakapofanya uchaguzi. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Baada ya kushikilia nyadhifa ya kaimu katibu mkuu wa chama cha UDA kwa takriban miaka 2, Cleophas Malala ametimuliwa na nyadhifa hiyo kupewa seneta wa zamani wa Mombasa ambaye sasa ni mbunge wa EALA Hassan Omar. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya mkutano wa baraza la chama NEC lililofanya kikao mapema Ijumaa jijini Nairobi.
I'm asking the membership, including members of parliament and other elected leaders, to accord us the necessary support as we undertake this enormous task. And I'm looking at members of parliament playing a role beyond just the policy roles that they play, or for that matter legislative, to ensure that we have them more engaged and more involved in the functions and activities of the party to popularize the party following the litany of disinformation and the lack of appreciation of the agenda of the Kenya Kwanza government.
Masaibu ya Malala yalianza miezi michache iliyopita baada ya chama hicho kufeli kufanya uchaguzi mashinani, huku baadhi ya chaguzi zikikumbwa na vita. Uchaguzi katika sehemu zingine kama vile Nairobi uliahirishwa kwa muda usiojulikana. Jumanne wiki hii, Joe Khalende anayedai kuwa mmoja kati ya waanzilishi wa chama hicho alidai kumng'atua mamlakani Malala, akisema kuwa amekuwa akishirikiana na wapinzani wa chama hicho cha UDA. Na siku ya Jumatano kulikuwa na makabiliano makali kati ya wafuasi wa Malala na wafuasi wa Khalende nje ya makao makuu ya chama hicho.
We again condemn in the strongest term possible the people who've been mobilized to come to the party to cause mayhem and to hurt others. We are a party that believes in the rule of law.
Akizungumza siku ya Ijumaa katika eneo la Chemolingot, kaunti ya Baringo, Rais William Ruto alitoa wito kwa wanachama wa UDA na Kenya Kwanza kwa jumla kupunguza malumbano na kufanyia Wakenya kazi.
Hata chama yetu ya UDA Kenya Kwanza, mimi nataka niwaeleze, tuwache fujo, tuwache mashindano ndani ya chama, tuhakikishe ya kwamba tunawaunganisha Wakenya wote, tupeleke taifa letu la Kenya mbele.
Siku za hivi karibuni, Malala amekuwa akionekana na baadhi ya viongozi kutoka magharibi wakiwa mkutanoni wa kupanga wanachokitaja kama kuweka mwafaka wa kisiasa wa eneo la magharibi ya Kenya. Clement Masombo, KTN News.